Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Zangu, kwanza kabisa Mheshimiwa wa kituo, Sheikh wetu Sheikh Saleh, lakini pia mzee wetu na pia Sheikh Mtambo na mkurugenzi wetu wa kituo chetu cha kusaidia wale ambao wenye hali ngumu, ambao wanahitaji fikra zao za maendeleo ya kimasomo lakini wameshindwa kulingana na mazingira magumu, na wote mliohudhuria katika hafla hii, niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni siku nzuri sana. Tunasema ni siku nzuri kwa sababu ni siku ambayo kila mmoja amekuja anataraji kwamba awe na maendeleo katika masomo yake, na kwa kuwa hiyo ndio shida na ndiyo dhumuni kwamba asifeli, basi kitu kikubwa cha kuzungumza ni kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituelimisha kupitia njia zake. Lakini pia tutaangalia mafunzo mbalimbali yaliyopatikana katika jukumu hili la kimasomo. Jukumu hili ni kubwa sana na lina changamoto nyingi ambazo zinakuwa ni usumbufu katika jamii tuliyokuwa nayo. Lakini nini cha kufanya? Tutaangalia namna gani walivyoweza kupita waliopita kabla yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza katika sura Al-Alaq, sura ambayo ni maarufu sana, ambayo inaelezea namna ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyoweza kuichukua nia na jukumu kubwa la kitaaluma ili aweze kusimamia jamii aliyonayo. Hapa tunajifunza ya kwamba huwezi ukaisimamia jamii bila kuwa na taaluma yoyote. Kitu cha kwanza kabisa, kana jambo hilo kwamba kama hutaki wewe kuendelea na masomo, kujifunza, basi elewa ya kwamba wewe hautaweza kuwa ni kiongozi katika jamii uliyokuwa nayo. Ili uwe kiongozi, lazima uambatane na taaluma mbalimbali. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimweleza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia iqra, iqra, soma. Maneno haya yalikuja kutoka kwa kinywa cha Jibril, ambaye huyu Jibril ndiye mwalimu wake. Lakini maneno haya hayakuwa mepesi kama ambavyo nyinyi mmetamka, hayakuwa mepesi kama unavyoweza kufikiria, hayakuwa mepesi kama unavyoweza kuona, bali yalikuwa ni mazito sana maneno haya, na hakuweza kuyatamka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akarejewa mara tatu, lakini kila alipoambiwa iqra anasema ma ana biqari, sielewi chochote. Ni sawasawa na mtu anakuja kukueleza lugha ya Kichina, utamuelewa nini? Akasema ma ana biqari, mimi si msomi. Mara ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akafinywa na Jibril ambaye ni mwalimu wake. Nini maana ya kufinywa?
Ni wewe unatakiwa uadabishwe ili uweze kuelewa. Kama huhitaji kuadabishwa, basi taaluma yoyote, elimu yoyote hutaiweza. Kama Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifinywa mara ya kwanza, anaambiwa soma, anasema mimi sijui kusoma. Anafinywa mara ya pili, anaambiwa soma, anasema mimi sijui kusoma. Mara ya tatu anafinywa, anaambiwa soma kwa jina la Mola wako aliyeumba, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaweza kuyatamka yale maneno, na alipoyatamka yale maneno, Jibril alayhi salatu wassalam akaendelea kumweleza aya tano zilizofuata katika mfululizo wa habari hii ya nini maana ya kusoma. Akamwambia soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Hivi kumbe sisi tuko hapa, kuna aliyetuumba. Huyo aliyetuumba kwanza tumtambue. Kwa kumbe katika moja ya sababu ya kusoma ni kujua, kujitambua wewe ni nani na kuna nani aliyo juu yako. Huyo aliyeumba kazi yake ni kuumba tu. Khalaqal insana min alaq. Huyo aliyeumba amemwaumba wanadamu wote kupitia katika donge la damu. Hapa ni ngumu sana kufahamu kama hujasoma. Hii ni science. Wataalamu wa sayansi wanaelewa kwamba mwanadamu alipitia katika njia tofauti tofauti, kwa hatua tofauti tofauti, lakini katika hatua ya kwanza ilikuwa ni maji yaliyotoka kwa baba kwenda kwa mama. Maji haya baada ya siku 40 yakabadilika yakawa donge la damu. Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha ufundi wake hapa kwamba khalaqal insana min alaq, amemuumba mwanadamu kutoka katika donge la damu, donge la damu. Akaendelea kumweleza kwamba si hayo tu, yako mengi sana. Iqra wa rabbukal akram, soma ili umjue Mola wako na umtukuze Mola wako. Kumbe mtu ambaye hakusoma hawezi kumtukuza mtu yeyote anayemjua wala asiyemjua. Leo hii tunamuona mheshimiwa yuko hapa, lakini nyinyi mmemjua vipi? Mmemjua kwa sababu amevaa zile sare zake za kazi. Angekuja amevaa kama nilivyovaa mimi hapa, msingeliweza kusema wa alaikumus salam ewe polisi. Lakini mmesema wa alaikum salam polisi kwa sababu amevaa rasmi mavazi yake. Kwa kumbe wewe umeshajua kuna kitu ulicho nacho, ndio maana umeanzia darasa la kwanza mpaka sasa unafika darasa la saba. Umejua mavazi haya ni mavazi ya polisi, ama mavazi ya Sheikh Saleh ni mavazi ya Sheikh tu huyu, mavazi ya Sheikh Mtambo haya ni mavazi ya ustadhi tu huyu. Lakini ustadhi huyu akichukua mavazi ya mkuu hapa akiyavaa, akija hapa utamwitaje? Utamwita polisi, kwa sababu tayari ufahamu unao. Sawa sawa, eh? Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamueleza mtume wake Muhammad kwamba wewe unatakiwa usome ili kila mmoja umpe nafasi yake katika jamii. Kwa kumbe kitu kinachofuata, unapokuwa wewe unapo katika safari ya masomo, lazima ujue una watu gani kulia kwako, kushoto kwako, mbele yako, nyuma yako. Wako watu wengine haustahili kuwa nao, kwenda nao hata kwa hatua moja. Ni watu gani hao? Kuna watu wabaya ambao hawastahili kabisa kuwa na wewe karibu, kushirikiana nao, kuamiliana nao, kuwa nao karibu. Na hii ndio jamii tulionayo sasa. Watu ambao unawaona kabisa fikra zao wanakueleza kwamba badala ya kuingia darasani uende katika mikorosho. Mnao wanafunzi wa sampuli hii, sawa sawa? Hawa hamustahili kuwa nao karibu. Tena ikiwezekana, mkuu wa chuo yupo hapa, toeni taarifa mapema sana kwa mkuu wa chuo. Ndio maana mkuu wa chuo yupo hapa kwamba mwalimu, kuna mwanafunzi wetu fulani yeye hajaingia darasani leo wiki ya pili, akija anaishia mikoroshini kule.
Ili waweze kufuatilia mkuu wa chuo, wazazi wake na kadhalika, ili mambo yaende sawa sawa. Lakini pia kuna watu humo barabarani humo, wanaweza akawa ni mabodaboda au ni watu wa kawaida. Anakuona kila siku unapita unakwenda shuleni, anakununulia kichipsi vinini na vitu vya ajabu ajabu. Akili yake anadhani ya kwamba wewe hujasoma. Sasa unatakiwa usome, uwatambue watu kwa namna zao, kwa hisia zao. Ukimwona mtu wa sampuli hii, huyu hakufai katika maisha yako ya safari ya masomo, atakuharibia masomo yako. Mripoti, yupo hapa mheshimiwa hapa tunaye ambaye anahusika na mambo hayo.